Roho Mtakatifu ndiye aliyeyavuvia maandiko matakatifu. Biblia inaweka bayana ya kwamba neno la Mungu lilivuviwa na Roho Mtakatifu ili liweze kuwa ni neno la Mungu na wala si neno la wanadamu. Lazima litoke katika chanzo cha Mungu mwenyewe. Na Biblia iko wazi katika Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 21, neno linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Zingatia sana hayo maneno yanayomalizikia hapo. Anasema wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anawaongoza katika kuandika kwao. Na Roho Mtakatifu aliwavuvia, aliwapatia wengine katika maono, akawapa katika njozi, na wengine waliona maono. Kwa mfano Musa, ukisoma Biblia katika kichaka kile kilichokuwa kinawaka moto, na sehemu nyingi watu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo inatupatia ukweli ya kwamba huyu ni Mungu kamili, maana yeye anaongoza uandishi wa neno la Mungu. Ni moja kati ya matendo yake ya kiungu au kazi zake za kiungu, kuongoza, kuvuvia neno la Mungu. Sio jukumu la Baba na wala sio jukumu la Mwana. Hili ni jukumu la Roho Mtakatifu.